Changamoto kubwa tuko nayo hivi sasa ni amani, peace na attitude. Na mimi naamini kwamba hii ni kama speculation na kama inatengenezwa. Kwa hivyo mimi kitu ambacho nitapigana nacho ni kuhakikisha kwamba community coexistence imepatikana. One, two, hii pia inakwenda kwenye economy. Mwenye ng'ombe afanye kazi ya ng'ombe, na mwenye kulima atafanya kazi ya kulima, na mwenye kufanya biashara atafanya kazi ya biashara. Na kwa bahati nzuri Lamu ina bara na pwani, sitoita barani. Kwa bahati nzuri babangu atoka barani, mimi ni mkulima ng'ombe, na mamangu atoka kule pwani baharini. Kwa hivyo mimi ninao ile necessary experience ya kuweza kuwaweka hawa watu pamoja, wanapendana. Lakini pia moja katika matatizo ni sisi wanasiasa tunaokuja na kuwajaribu kuwafahamisha, na ikifika wakati wa election kabila zinaanza. Election ikitoka, Mswahili atamuoa Mkikuyu, Mkikuyu atamuoa Mjaluo, Mjaluo atamuoa Mtaita, Mtaita atamuoa Mgiriama. Lakini ikifika election tu, kwa hivyo mimi nina uwezo wa kuweza kuiondoa hii nikishirikiana na watu wa makanisa, nikishirikiana na watu wa misikiti na wazee wa kawaida. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto, na Mungu ajalia, kwa sababu sisi ni wacha Mungu, tutaiondoa hiyo.
Alright.